Kama ilivyo ada, tuko kwenye maandalizi ya mkutano wetu mkuu ambao tunategemea utafanyika tarehe 13 mwezi huu. Leo tumewaita ili kuzungumza mambo mawili matatu ambayo yametokea na kuzungumza pia changamoto zetu na kuelezea taifa na wafanyabiashara wote tulipo na tunapokwenda. Kwanza binafsi naomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa busara zake za kuweza kutatua changamoto zetu pale tulipokuwa tumekwama. Akamwagiza waziri wetu mkuu, tukaja hapa tukafanya naye kikao, akaunda kamati ambayo tulishirikishana pamoja, tukafanya kikao, tukazunguka pia nchi nzima, tukayapeleka mambo yetu kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mambo ambayo aliyatatua kipindi kile kile tukiwa kwenye ile kamati, na kuna mambo ambayo yanategemea bunge hili yaingie yafanyiwe kazi, na kuna mengine yanategemea financial bill ambayo baada ya hotuba ya waziri wa fedha yatafanyiwa zile sheria ndogo ndogo zitarekebishwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikabidhi ile ripoti kwake na ni kamati ile alimaliza muda wake, lakini kwa busara zake alitufungulia dirisha kwa kuiheshimu Kariakoo na kuona upekee na umuhimu wa Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitufungulia dirisha la waziri wetu wa viwanda na biashara Dr. Ashantu Kijaji. Mahusiano ya moja kwa moja kati ya jumuiya ya wafanyabiashara na waziri wetu Dr. Ashantu Kijaji. Mama yetu Dr. Ashantu amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tumekuwa tunashirikiana naye kwa karibu sana, karibu kila wiki Mheshimiwa Waziri anapata taarifa za kwetu, anatushauri na changamoto zikitokea tunakaa naye tunatatua. Nishakuja Kariakoo mara mbili. Mara ya kwanza alikuja kwenye kijio chetu cha raha, na mara ya pili tulikutana naye Anatoglo, tulifanya vikao na mara nyingi tunawasiliana naye. Majuzi tulikutana naye tukamueleza changamoto zetu, na kwa busara zake akaita waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Madu Lameck Nchemba, alimuita waziri wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, alimuita waziri wa mambo ya ndani, akaja naibu waziri wa mambo ya ndani. Tulikaa nao pamoja pale ukumbi wa FCC tukajadili changamoto zetu zote na tukapata suluhu ambayo mengi yameingizwa kwenye bajeti hii ya sasa hivi. Aliyosoma Mheshimiwa Waziri na hii ambayo tunategemea Mheshimiwa Waziri wa Fedha ataisoma bajeti hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa busara hii. Waziri wa Fedha tulikaa naye, changamoto zetu nyingi alizichukua, lakini kikubwa tulizungumza naye namna gani wafanyabiashara wa Kariakoo wanaweza kulipa kodi pasipo na usumbufu. Tumekaa tunaumiza kichwa sana, hatupendi hali kama hii inapotokea Kariakoo, kusumbuana, kuumizana, enforcement na mambo mengine. Tunataka ule ushirikishwaji na urahisi wa ulipaji kodi. Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia kwenye baraza la Idi alilofanya juzi alizungumza mambo mawili makubwa. Moja, alisema hapendi kodi ya dhuluma. Ni rais wa kipekee ambaye ameweza kutamka hadharani kwamba hapendi kodi ya dhuluma. Lakini pili, alisema anapenda mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Tumelishuhudia sasa hivi tunakaa vizuri na Mamlaka ya Mapato Tanzania, tumeunda kamati ambayo kila mwezi tunakaa mara moja kujadiliana nayo, ambayo iko chini ya ndugu yangu Kamamara, kushirikishana kuangalia matatizo ambayo yanatokea hapa na pale. Lakini bado tunaumiza kichwa kuangalia ni namna gani utoaji wa risiti Kariakoo utaenda vizuri pasipo kutumia nguvu, kama ilivyo wenzetu wa mafuta ambao wanatoa risiti bila matatizo yoyote, kama ilivyo kwa watumishi wa serikali ambapo wanalipa kodi bila kusukumwa, bila kuumiza, bila kusongamana wala enforcement yoyote. Kwa hiyo tunategemea sana kupitia hotuba ya waziri wa fedha ataainisha yale mambo yote muhimu ambayo tumejadiliana naye kuhusu namna gani wafanyabiashara wa Kariakoo wataweza kuishu kwa urahisi risiti za EFD. Na kama mnavyojua, dunia leo imebadilika. Mamlaka ya Mapato ina changamoto za wafanyabiashara wengi kuagiza mizigo kwa kutumia CBM loose cargo. 85% ya mizigo inaingia Kariakoo inakuja kwa loose cargo. Kwa hiyo uthaminishaji wake na utoaji wake umekuwa kidogo na changamoto hapa na pale. Kwa hiyo ni budi sasa tukae pamoja, tu strength, tuumize kichwa namna gani itakuwa njia sahihi ya kuwafanya wafanyabiashara hao Swala la kuissue risiti lisiwe swala la utata, liweze kutoka kwa muda mwafaka. Tulizungumza na waziri wetu wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo kuhusu uwekezaji uliofanywa pale Ubungo. Alitoa shaka na akatushauri na akatusii tuendelee kuchukua room pale tufanye nao biashara wale wa China, lakini akaenda mbali kidogo akasema kutakuwa na utaratibu, serikali itaangalia namna ya kutunga sheria ndogo ndogo ya kuweza kuwafanya local content waweze kumiliki lile soko. Kikubwa soko lile la mazao. Trading ni biashara inafanyika na Watanzania, haihitaji teknolojia, ni kitu ambacho tunafanya. Tulizungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani kuhusu baadhi ya taasisi zake za Financial Crime Unit kuingilia. Kuna kutokusomana kati ya Fair Competition Commission na Financial Crime Unit. Saa nyingine swala linakuwa ni counterfeit, lakini baadaye linageuzwa linakuwa mambo ya utakatishaji wa fedha. Tumejaribu kuliongelea na kulifikiria kwa kina, tukaamini kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani wakae pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara ili sintofahamu zile za wafanyabiashara na uonevu ule wafanyabiashara unatokea kwa sababu hawakuwa na dhamira yoyote ya kutakatisha fedha lisitokee tena, kwa sababu linaumiza sana wafanyabiashara. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni baadhi ya mambo mafupi ambayo tumeweza kuyapata na kuainisha kwenu. Mategemeo yetu makubwa kwenye bunge letu la bajeti kesho kutwa, kama tulivyokaa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tumezungumza naye mambo mengi. Mambo yetu tunaamini asilimia kubwa yatatatulika. Tunaendelea kuwashukuru wafanyabiashara Kariakoo wote kwa ukaribu wao na kwa kujitoa kwao kulipa kodi. Wafanyabiashara wa Kariakoo wanalipa kodi. Na hata juzi kamishna mkuu anakubali kwamba sasa hivi wafanyabiashara wana issue receipt, wanalipa kodi. Tunaendelea kuwapongeza wafanyabiashara na tunaendelea kumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa busara, bila kutumia mabavu tumeweza kutatua changamoto zetu na tumeweza kufanya biashara kwa uhuru. Tunashukuru sana, asanteni sana.